Watoto wamefukuzwa shule, tazama hata nyumba sijalipa, tazama sina kitu chochote. Lakini ukimwamini Bwana, ninataka nikuambie, yeye aliyo ndani yako ni mkuu kuliko yote unayoyatazama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Aha. Soma.
Naendelea akisema, Mungu wangu, mwamba wangu, ninayemkimbilia.
Aha. Aha. Daudi akaanza kusema, haleluya, Mungu wangu tena mwamba wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema ninayemkimbilia. Haleluya.
Amen.
Swali langu nataka nikuulize wewe, wakati ambapo umepatwa na hayo yote, unakimbilia wapi? Unakimbilia nani? Unamtazamia nani? Lakini Daudi akasema ya kwamba kwa hakika ninaye Mungu ambaye ni mwamba wangu, nyakati hizo za matatizo ninakimbia kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi hakuona yale yote ambayo alikuwa nayo, hakuona kiti chake cha ufalme, hakuona askari wake, hakuona silaha zake, hakuona kilichokuwa ndani yake, lakini akasema Mungu wangu ndiye baba yangu na tena mwamba, yeye ninayemkimbilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako, wakati wa matatizo unakimbilia nani?
Unakimbiaga wapi?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wengine wakati wa matatizo hata majirani hawapati usingizi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hawaoni Mungu wao, wanakimbia kwa jirani mara kwa mara. Jirani nataka hili, jirani nipatie hili, jirani nisaidie na hili. Lakini Daudi anasema Mungu wangu ni mwamba wangu, nyakati za matatizo yeye kwa maana ni mwamba, ninakimbilia kwake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa nini Daudi akimbilia kwa Mungu? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa wakati ambapo alikuwa kijana mdogo. Haleluya.
Amen.
Atakiwa mdogo kuliko akina Absalomu ndugu zake. Haleluya.
Amen.
Daudi ndio alitumainiwa aende katika malisho akalishe kondoo wa baba zake. Haleluya.
Amen.
Lakini hata akiwa katika malisho, akiwa anachunga kondoo,